Purpose ya kula vizuri ni hizi mbili. Number one is to feed the gut. Gut ni mfumo mmeng'enyo wa chakula, ndio lugha lingine, si ndivyo? Digestive system. Humu ndani kuna a lot of microbiome. Microbiome ni wale normal flora, bakteria ambao wanakaa humu na wana kazi kibiolojia, umesikia? Wale usipowafeed vizuri, chifu, wenyewe wanaanza kukutafuna wewe. Wanaanza kutafuna ile mucosa ya humu, ule ukuta wa ndani, wanaanza kutafuna. Na chakula chake number one is fibers. Wengi wanasema nyuzi nyuzi au kamba kamba. Nataka ukifanya Kanuni Effective Diet namba moja ina feed the gut, tuna feed the gut kwa wale normal flora wapate chakula chao ili uweze kusecure kuta za mle kwenye nini. Ya pili, kupitia Kanuni Effective Diet tunataka mtu a protect ini lake, ini, liver. How do you protect it? Sikiliza, ukiweza kufeed hawa microbiome kupitia fibers kama zipo za kutosha, zenyewe zinatengenezaga kaukuta mle ndani. Kwa unakuwa na kalayer kingine kama ambako ni artificial kana, yani kametengenezeka mle ndani ya ukuta. Kwa kale kanasaidia kupunguza absorption ya sukari. Unaona sasa? Ukiruhusu kwenye maisha yako sukari nyingi ikawa inafika kwenye ini, sukari nyingi, sukari nyingi, sukari nyingi, my friend, ini linapata fatty liver. Ukishapata fatty liver, tunapata insulin resistance kwenye ini. Umenipata? Ukishaona ini limepata insulin resistance na organ zingine zina develop insulin resistance, ndio unasikia siku hizi mimi ni pre-diabetes au mimi ni diabetes. Number two, my friend, source is sugar. Unavirudishaje my friend? Unarudi kwenye diet. Mtu yeyote kwenye ulimwengu huu ambaye amechanganyikiwa na masuala ya vyakula, kliniki ya Kimungu inamhusu. Tuna feed your gut, halafu tuna protect your liver. Unafyatua mapepo yote ya kimetabolic, kisukari, pressure, masuala ya homoni, gout, ganzi, moto, magonjwa ya figo my friend, magonjwa ya moyo, yote hayo ni matokeo ya metabolic disorders. Hapa ndio tunafyatua kupitia Kanuni Effective Diet. My friend, stay healthy, be productive.